Mambo vipi mwanafamilia wa Mbayu TV, karibu katika taarifa za kimichezo ambazo tunakupa wewe kila siku na kila saa. Na taarifa ambayo nakwenda kuijadili hivi sasa moja kwa moja inatoka kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hapa nawazungumzia Simba Queens, ambapo bwana inatueleza ya kwamba leo hii bwana Simba walikuwa wameshuka dimbani, ambapo Simba Queens imeendeleza ubabe kunako mashindano ya wanawake ya CECAFA baada ya kuibuka na ushindi mnono wa magoli 5-0 dhidi ya FAD ya Djibouti, ambapo mabao ya Simba yamefungwa na Shikangwa ambaye alifunga dakika 24, Elizabeth ambaye alifunga dakika 29 na Asha huyu bwana yeye aliingia kambani takriban mara tatu, maana yake alifunga hat-trick katika mchezo wa leo hii. Alifunga dakika ya 76, akafunga dakika ya 80, lakini pia dakika ya 88 akafunga bao la 5 na bao la 3 kwa upande wake. Ambapo Simba Queens wamekuwa ni bora sana unapokuja kwenye masuala mazima ya michuano ya wanawake, wamekuwa wakifanya vizuri sana. Kuzingatia hapa nyumbani si timu ambayo unaweza ukaibeza kihivyo. Kwenye soka la wanawake hapa dominant ni vilabu takriban viwili. Kuna Simba Sports Club pamoja na JKT Queens ambao msimu uliopita waliweza kufanya vizuri katika michuano hii. Na Simba mara ya mwisho anashiriki katika michuano hii msimu wa 2022 aliweza kuibuka bingwa katika mashindano haya ya CECAFA Women's Qualifiers, ambapo waliweza kuibuka kuwa mabingwa kwa upande wa Afrika Mashariki na Kati, na hivi sasa wameanza vizuri mabao 5 so far, wanaendeleza ubabe wao pale ambapo walikuwa wameishia baada ya msimu uliopita kuweza kuibuka kuwa ni mabingwa ligi kuu soka Tanzania bara. Wanatarajia kwenda kushiriki klabu bingwa barani Afrika kwa upande wa wanawake endapo wataibuka mabingwa katika mashindano haya, manake moja kwa moja watapata nafasi ya kuweza kwenda kuiwakilisha Tanzania, lakini pia kwenda kuiwakilisha Afrika Mashariki katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, mashindano ambayo yanaratibiwa na shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF. Tunawaombea kila laheri katika mashindano haya waweze kufanya vizuri kama ambavyo wamefanya leo hii. Wamekuwa wamejitahidi kwa kiasi kikubwa sana, mabao takriban 5, na inapokuja kwenye segment ya soka la wanawake Simba hajawahi kutuangusha sisi kama Watanzania, lakini pia hajawahi kuwaangusha mashabiki wake. Wanafanya vizuri, wanajitahidi sana, investment ya kutosha toka mwaka 2021 timu inakabidhiwa kwa Fatma Dewji. Timu imekuwa ina mafanikio makubwa, imechukua vikombe vya kutosha, na msimu wa 2023 waliweza kuchaguliwa kama timu bora kwa upande wa wanawake, ilikuwa ni club bora. Lakini katika ule msimu wa 2022 waliweza kuingiza mchezaji katika kikosi bora cha Afrika, Opah Clement aliweza kuingia katika ile orodha ya wachezaji wa kikosi bora kwa Afrika kwa upande wa wanawake. Kwani utaona namna gani wanafanya vizuri katika segment hiyo, unaona wanachokipata wanastahili kukipata. Endapo wasipopata tutaanza kuwauliza kutokana na investment ambayo wameiweka. Simba ilisaini mkataba wa milioni 800, mkataba wa takriban miaka 4 mwaka 2021. Mkataba huo ulikuwa unaihusu hadi timu ya wanawake kwa ajili ya kupata basi jipya, na so far wameshalipata basi hilo, wanalitumia hivi sasa. Kwa unaona ni timu ya wanawake, lakini imetengewa uongozi wake ambao unakuwa unaisupport, ingawa bado ni Simba, lakini umetengewa uongozi wake ambao unakuwa unaisupport ili kusudi kuhakikisha kwamba mambo hayaingiliani. Simba wamejitahidi sana kwenye upande wa soka la wanawake, lakini pia soka la wanaume wanafanya vizuri. Na msimu huu tumeshuhudia wameweza kumwaga idadi kubwa ya wachezaji, takriban wachezaji 10 kwenye upande wa wanawake wameweza kuachwa. Ili kusudi ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wanaingiza wachezaji wapya ambao watakuwa ni influence kwa timu, watakuwa na interest kwa upande wao, watakuwa na uwezo wa kufanya mambo kwa haraka. Na tumeona wameanza tu mapema, wameshaanza kufanya vizuri huko walichokuwa wamekifanya msimu huu chini ya kocha wao Bwana Juma Mgunda, kocha ambaye ana historia kubwa hapa nyumbani Tanzania, amewahi kuwa mchezaji, amewahi kucheza mpira, anafundisha vizuri. Nadhani inawapatia mbinu sahihi wachezaji za kuweza kwenda kukabiliana. Ni mtu ambaye amefundisha kwa muda mrefu soka la wanaume, ni mtu ambaye ameibua vipaji vingi akiwa na kikosi cha Coastal Union, lakini pia katika kikosi cha Simba ni mtu ambaye amewasaidia sana Simba hadi wakasema Simba ikiwa ina shida inamkumbuka Juma Mgunda. Kwa nadhani ule uelewa wake wa mpira wa miguu kwa upande wa wanaume anavyokuja ana install kwenye akili za wanawake hapa, mbinu hizo zinawasaidia Simba na kuwa ni tofauti. Ndio maana Edna Lema wakati amekuwa ni kocha wa Yanga kabla ya kuondoka na kurudi hivi sasa, aliwahi kuzungumza kitu kimoja kwamba tunafungwa na Simba siku zote na tutaendelea kufungwa kwa sababu gani? Simba inafundishwa na kocha wa kiume. Wengi walibeza ile kauli wakaona kabisa amekosea, lakini ukija ukiifikiria unaona serious, kwa maana Edna Lema alikuwa anazungumza upande wake kwa sababu kama alikuwa ni kujidhalilisha, alikuwa anajidhalilisha yeye. Yeye ndo anayeona kwamba mimi Juma Mgunda ananizidi wapi? Juma Mgunda anamzidi vingi, anawazidi vingi makocha wa kike.
wengi wanaopatikana barani Afrika kwa sababu ya experience ambayo anayo yeye kama kocha. Amefundisha klabu kubwa kama ya Simba, amefika nayo hatua kubwa, amefundisha timu ya taifa ya wanaume, amefanya vizuri, amefundisha klabu kama ya Coastal Union, amefanya vizuri. Kwa ana vitu vingi kichwani ambavyo akija akivi-input kwa wachezaji wa kike vinasaidia wanakuwa na uwezo. Watizame Simba namna wanacheza, their best in passing, their best, yani kila sehemu hapo vizuri, namna ya kushuti, unaona kabisa kweli hii ni timu ya mpira ambayo imetengenezwa ili kusudi waweze kuleta ushindani, na hakika ushindani unaletwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, hii ni Mbayu TV na hizi ni taarifa za kimichezo ambazo tunakupa wewe kila siku na kila saa, na kukumbusha kama bado hauja subscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha kwamba una subscribe ili kusudi usipitwe na taarifa hizi ambazo sisi kama Mbayu TV tunazitoa kwako kila siku na kila saa. Bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuruhusu taarifa zote pindi tunapozitoa basi zinakufikia wewe kwa wakati. Hakikisha ukishabonyeza hapo juu unaweka notification all, maanake kila taarifa ije kwako mtazamaji wetu. Pale Instagram tunafanya vizuri sana, tufuate huko, tunapatikana kwa jina la Mbayu TV. Huko pia tuna jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba tunakuelimisha wewe, tunakuburudisha wewe na kukuhabarisha wewe. Langu jina ni David Edward.